Katika giza la usiku, Mariana alishika tumbo lake kwa maumivu makali. Mapigo ya moyo wake yalizidi kupanda huku sauti za wauguzi zikisikika katika korido za hospitali ya La Victoria. Macho yake yalikuwa na wasiwasi, lakini alijua kuwa siku aliyosubiri kwa miezi 9 ilikuwa imewadia. Aliingizwa kwenye chumba cha kujifungua huku daktari na wauguzi wakiharakisha kumpatia huduma. Muda mfupi baadaye, kilio cha mtoto kilisikika, lakini sekunde chache baadaye, mmoja wa wauguzi alimbeba mtoto na kuondoka naye haraka bila kusema neno. Mariana akiwa amedhoofika kwa uchovu, alihisi wasiwasi mkubwa lakini hakuwa na nguvu ya kuuliza maswali. Baada ya muda, muuguzi mmoja mwenye uso wa huzuni alirudi na kumtazama Mariana machoni. "Samahani, lakini mtoto wako hakuweza kuishi." Maneno hayo yalimchoma kama kisu. Machozi yalianza kumtiririka, moyo wake ukivunjika vipande vipande. Alihisi dunia yote ikizimika. Lakini hakujua kuwa nyuma ya pazia kulikuwa na njama iliyokuwa imepangwa kwa muda mrefu. Baba yake Don Eduardo alikuwa ameapa kuwa mtoto wa Mariana na Joaquin hatapaswa kuishi. Alimlipa mmoja wa wauguzi ili kumtoa mtoto huyo na kumpeleka mahali pasipojulikana. Wakati huo huo, Joaquin alikuwa akitorokea msituni, akijua kuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Alikuwa amenusurika jaribio la kuuawa na watu waliotumwa na Don Eduardo. Alijua kuwa kuna jambo baya lilikuwa likitokea, lakini hakujua kuwa tayari mtoto wake alikuwa ametenganishwa na mama yake. Miaka kadhaa baadaye, Mariana alianza kupata dalili kuwa alidanganywa. Ndoto za ajabu zilianza kumsumbua usiku, zikimwonyesha mtoto mdogo akilia mahali pasipojulikana. Alianza kufuatilia kile kilichotokea siku aliyojifungua. Uchunguzi wake ulimpeleka kwa muuguzi mmoja aliyekuwa na dhamira ya kujisafisha dhambi zake. "Sina amani, Mariana. Mtoto wako hakufa. Aliibwa," muuguzi huyo alikiri, macho yake yakiwa na hofu.